To my channel. And also press this bell icon.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Aprili 28 mwaka 2024, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Lakini pia nikukumbushe tunapewa nguvu na Smart Fashion ambao hawa ni wauzaji wa nguo za kike na wanauza kwa nguo bei ya jumla na rejareja, lakini pia kwa bei rahisi. Wanapatikana Raha na Mchikichi Kariakoo, na unaweza ukapata katika Instagram page yao kwa jina la smart_fashion 64. Na pia tunapewa nguvu na Da City Classic Barber Shop ambao hawa ni mabingwa wa kuweza kunyoa nywele mitindo yote, lakini pia kupaka kucha rangi, kuweka dread, lakini pia manicure, pedicure, pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba wanaufanyia mwili wako scrub. Wanapatikana Kijichi Mtoni karibu na sheli ya Lake Oil. Basi hakikisha kwamba basi unafika na kuweza kupata hata huduma zao bora ambazo zinatolewa maeneo hayo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi na gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Abdelhak Benchikha, na habari hii inaandika anasepa Benchika anasepa matano ya mtoa Benchika Simba vigogo wampandia dao beki, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Anasepa matano ya mtoa Benchika Simba vigogo wampandia dao beki, linaandika gazeti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga yashtuka yambana Pacome, Yanga yashtuka yambana Pacome, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Mashauzi Kopa wafunika raha za pwani, Mashauzi pamoja na Kopa wafunika katika raha za pwani, huku pointi 46 ndizo ambazo Simba kwa sasa imeweza kucheza katika mechi 21 za ligi kuu na inashika nafasi ya tatu katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huku habari nyingine ikiandika inaonyesha matokeo ya Liverpool dhidi ya West Ham ambako dakika 90 Liverpool 2 na West Ham 2. Arteta abeba ujuzi wa Arsene Wenger, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Na nikireka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia habari nyingine katika gazeti hili inaonyesha ratiba ya Premier League leo hii Jumapili, ambako Nottingham kuweza kupiga dhidi ya Man City majira saa 12:30 za jioni katika dimba la City Ground. Huku habari nyingine inaandika maisha ya Diarra Pacome pamoja maisha ya Diarra Pacome kambini yapo hivi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 9. Na nikireka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili ni la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Machinga Sport katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Joseph Guede ambaye ni mchezaji kutokea pale katika kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inaandika Joseph Guede ainyamazisha Coastal Union. Joseph Guede ainyamazisha Coastal Union, goli pekee la kwake ambalo liweza kulifunga hapo jana dhidi ya kikosi cha Coastal Union. Full time Yanga 1 Coastal Union 0. Huku habari nyingine ikiandika Al Ahly yaingia fainali ligi ya mabingwa Afrika, TP Mazembe yatupwa nje, huku Simba dhidi ya Azam ndio kama mlivyosikia katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tunaweka kando gazeti hilo la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha Joseph Guede, na habari hii inaandika Yanga ya karibia taji, Yanga ya karibia taji, kocha bara aliye na vijeba riadha za Afrika Mashariki, huku Liverpool yapotea ubingwa, Sheffield ya shuka. Naandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 9. Slot kocha mpya wa Liverpool na Al Ahly Esperance finali CAF, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mzalendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mzalendo linaandika, na kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Abdelhak Benchikha, na habari hii inaandika kocha Benchika anukia Algeria, kocha Benchika anukia Algeria. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yasogelea ubingwa bara, Yanga yasogelea ubingwa bara, huku miaka 60 ya muungano yaibua kipaji cha mkuu wa mkoa wa Singida, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 9. Mbadala wa Klopp apatikana katika kikosi cha Liverpool, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 22. Na ni katika kando ya gazeti la Mzalendo sasa naliangazia gazeti hili la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa Esperance pamoja na Mamelodi Sundowns, na mchezo ambao ulimalizika kwa Mamelodi kuweza kupoteza na kuweza kuondolewa katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na habari hii inaandika Yanga yaanza usajili kuacha nyota 7. Yanga yaanza usajili kuweza kuacha nyota 7. Yatamba imeanzisha mkakati wa kuweza kukabiliana na chochote kitakachopatikana, huku habari nyingine ikiandika Benchika adaiwa kuweza kuomba kuondoka ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi Simba. Bei ya Olis yaweka hadharani katika ukurasa 7 ndipo taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la michezo Zanzibar Michezo, ambako katika habari picha kuna habari picha hapa ikimuonesha Juma Ramadhani Mgunda ambaye ni kocha wa kikosi cha Simba Queens, na habari hii inaandika Mgunda aitaja Yanga Afrika, Mgunda aitaja Yanga Afrika, huku kocha KZU alitolea macho uhamiaji na serikali ya koleza chama cha karate Shotokani, na FIFA yaifungia Tabora United katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Zanzibar Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Joseph Guede, lakini pia upande wa pili kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanashangilia ubingwa wa kombe la Muungano. Na habari hii inaandika Simba Sport Club yaipiga Azam FC, yabeba kombe la Muungano ni bao 1-0 katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar hapo jana. Yanga Sport Club yaichapa Coastal Union goli 1-0 Chamazi, na habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia benchi la ufundi, na habari hii inaandika bingwa Simba bingwa Muungano, Simba bingwa kombe la Muungano yaichapa Azam FC goli 1-0 New Amaan Complex Zanzibar, na viongozi mashabiki wa Simba na Yanga watoa burudani ya Arusha. Huko habari nyingine inaandika Yanga Sport Club yatakata goli 1-0 mbele ya Coastal Union katika dimba la Chamazi, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 9. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ni kukumbusha pia tunapewa nguvu na Smart Fashion, ambao hawa ni wauzaji wa nguo za kike na bei ya jumla na rejareja inapatikana Raha na Mchikichi Kariakoo. Fika basi hapo ili kuweza kuhakikisha kwamba unapata bidhaa bora ambayo moja kwa moja itaenda kukunufaisha, lakini pia itaenda kumpendezesha yule ambaye ataenda kununua. Da City Classic Barber Shop, mabingwa kuweza kunyoa nywele mitindo yote, lakini pia mabingwa wa kuweza kupaka scrub, kufanya manicure, pedicure, kupaka kucha rangi pasipo kuweza kusahau kuweza kuhakikisha kwamba unafanya mwili wako unakuwa fresh. Basi moja kwa moja fika Mtoni Kijichi, karibu na sheli ya Lake Oil. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.